Kamati ya usalama katika maeneo ya mashariki mwa taifa ikiongozwa na mratibu wa usalama Paul Rotich imetoa wito kwa wakazi katika kaunti ya Embu kusalia ange na kuhakikisha biashara ya uuzaji wa pombe haramu inafikia kikomo. Rotich vilevile amewasihi wakazi kutoa taarifa za uuzaji wa pombe haramu kwa maafisa wa usalama.
Tukemee watu kama hao na business community. Kama tunajua kuna mtu anafanya biashara kama hiyo, let us not allow them to operate. We have a responsibility as a people and as leaders in every level, because our families must stand as families so that we can have a strong nation tomorrow and we can have families which are dependable and the communities which are strong. We can never be strong when the youth are wasted. Hatutakuwa na nchi, we cannot have a strong nation when our youth are getting lost because of consumption of alcohol na drugs.
Tumeshikana na Mr. Jack Obuor na mimi gavana akaniweka katika ile committee. We are the co-chairs katika ile committee ambayo inapigana na vita hapa na mihadarati. And he has led us very well. Na sisi tumesema hiyo pombe tutapigana mpaka tumalize. The party, let's not criminalize.
Tuko na region kubwa sana na our divisions are only two. Mimi na wewe tusaidiane tuongeze division moja katika hii area yetu ya Ngandori Ruguru.